Tusahau. Sasa ni sisi wenyewe tujitegemee, sisi wenyewe kama Wakenya tuchunge wagonjwa wetu. Ikiwa wale wameziba mashimo, wamefunga tap, wamefunga mfereji, nyinyi mnataka tutoe wapi pesa? Si ni kwetu sisi wenyewe? Tujipange. Kwa hivyo juhudi letu lingine, unfinished business, ni kuhakikisha we continue to streamline the universal healthcare program mpaka inyooke ili kila mtu apate matibabu. There is unfinished business. Zile barabara tulizindua hapa bado hazijakwisha zote, na katika sehemu zingine. Mimi nikiwa kwa serikali tumetembea, tunaenda China wapi kutafuta pesa, because we know there is unfinished business. Hata kwa kilimo there is unfinished business. Lakini mimi nataka niwaambie, even though I may not sit in parliament, nataka niambie watu wa Malava, your agenda shall be my agenda. Tutashirikiana na wenzetu kwa serikali, kwa bunge, tuhakikishe zile miradi ambazo ziko hatutaziwacha. We must move on. Mheshimiwa Malulu, sio tu kwa projects, hata kwa watu. Mumetaja Bwana Indimuli hapa, Simon kwa SCAC, mambo ya parastatal zote kwa Kenya. Yule alikuwa akiniambia, tafadhali, wamedhulumu huyu kijana kwa muda mrefu, ni Malulu Injendi. Sasa Indimuli ndio mkubwa wa SCAC. Serikali hii, pana serikali nyingine, serikali hii. So I want to plead with you, the people of Western, let us not become a laughing stock of the nation. Let us not become the black sheep, the political black sheep of this country. Sasa kuna watu wengi wameerevuka hapa, na hawa ndio speaker, lawyer yuko hapa na hawa wabunge. Sasa mimi nataka niwaulize ndugu ndagu na dada, hawa kulikuwa na motion ya impeachment, wakapiga kura, mtu akakuwa impeached. Sasa ndebahe, ndebahe, vandu bishire sebabe hano, mundu nabe impeached gaborandi au gaborandi anyara kusingira kudawe no kali gasi iri gutu anyara kunyora dawe. Kundeba he kuniba mundu anyara kuza hano na munyi mbe bandu bageri ndi mambola ndi muzikuronda mundu yari impeached. Ndeba he, ndeba he, nobe muraru, nobe muraru, nobe idimbidi. Murarekebisha, muramanya chigira sikunyanya abandu bitu bagadwe babodonga nange yuko baronda mundu na mundu ura sanyara kunyora indebeda. My friend ufanandibe kumangana mala gakwamanya na munyi mwamanya sigadukana mundu yaze hano akukole kihenye henye anoshibwabwe muramukunga. Mimi nasema haya kwa sababu kesho President Ruto akiwa hapa, we will tell him also there's unfinished business for the country. But he is coming because Malulu Injendi was his friend, his brother.
Hata sisi tumeungana ANC na UDA. But I can tell you I consulted Malulu very closely. Na akafika pahali akasema, "Now you have come to the corner that I wanted you to be in." Umekuja pahali mimi nilikuwa nataka uwe, kwa sababu hapo ndio tutakuwa, ndio tujipange vizuri kuenda mbele. Vile Mheshimiwa Spika amesema hapa. Kwa hivyo let us be wise, like the wise man who is lying there today. Let us be wise. Let us be solid in this government. Kwani mtu mwingine akiwa atafutilia madeni mbali? Debts of the government must be paid. Kwani serikali ingine ikija hatutakuwa na ushuru? Tutakuwa na ushuru. Because how does a government run? Kwa hivyo tusidanganye watu kwamba kila kitu kitakuwa bure, kitakuwa namna gani. Tunakuja kwa jukwaa, tunatoa hadithi ya sarakasi kwa sababu nataka kufurahisha watu kidogo. Let us make the tough decisions so that the collective good of the country itakuwa sawa. Na mimi nataka niwaambie, we are on the right course, we are on the right track. Na vile Speaker amesema, pia tuko na ujumbe pamoja na yeye tutapeana kwa familia kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, William Ruto. And it is not conditional. Anatoa kwa sababu ni rafiki yake. Kwa hivyo, bana befwe, ndakaheranaku, ndakambolaku. Mimi si mtu wa uongo, mimi si mtu wa porojo, mimi nataka tu tuwe imara kama watu wa eneo hii. And let us make the correct decisions, let us earn our respect, and let us not fall into the trap of spoiling our dignity at funerals, the dignity of the family, the dignity of the nation, because people wanataka kujionyesha umaarufu wao kwa matanga. My friend, wewe, if you are good, si utengeneze mkutano yako, rally yako,